Karibu tena. Idadi ya wakimbizi inazidi kuongezeka ulimwenguni kufikia takriban milioni 50 kwa sasa, huku Kenya ikikumbwa na changamoto za kuwahifadhi wakimbizi waliopita kiasi cha uwezo wake. Lofty Matambo alizuru kambi ya Kakuma katika kaunti ya Turukana ambapo hafla ya kuadhimisha siku ya wakimbizi duniani na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni sherehe za kuadhimisha siku ya wakimbizi ulimwenguni inayofanyika tarehe 20 Juni ya kila mwaka. Maelfu ya zaidi ya jamii 10 tofauti za wakimbizi kutoka kambi ya Kakuma katika kaunti ya Turukana wakasahau tofauti zao na kutangaza amani, wengine wakikwea milimani ili wasipitwe na kile kilichokuwa kikiendelea.
Kenya has long been a generous host to refugees from across the region.
Any disease outbreak from inside an overcrowded camp will not restrict itself to the camp. It will also go to the host community.
Hata hivyo, wakati sherehe hizi zikiendelea, changamoto katika kambi ya Kakuma zinaongezeka kila kukicha. Rebecca Nyanduki kutoka taifa la Sudan yuko hapa na mtoto wake anayeugua homa ya matumbo.
Mi nilikuja 2006. Mamangu alikufa, babangu hayuko, sijui alienda wapi, fighting ya Sudi huko akaenda, sisi tukakuja hapa.
Rebecca anadai alibakwa na mkimbizi mwenzake na kumpata mtoto huyu.
Nilipata huyu mtoto nilikuwa class 4 huko Nakuru.
Mbali na misaada ya kiafya kutoka kwa mashirika yasiyo ya kiserikali, huduma za kimsingi bado ni changamoto.
Saa zingine huwa tunalazimishwa watoto wakae wawili watatu kwa kitanda.
Fauka ya upungufu wa rasilimali hawatamani kurudi walikotoka.
Siwezi enda, sina mtu huko.
Been mandated to bring aid, which is varying from essential services to secondary aid.
Lakini je, sherehe kama hizi zina maana gani kwa wakimbizi hawa na jamii ya kimataifa kwa ujumla?
Nakumbuka vile tulikuwa tunachezea kitambo.
Kunao wakimbizi takriban milioni 50 kote ulimwenguni, huku Kenya ikiwa inaongoza barani Africa kwa kuwapa makao wakimbizi wengi zaidi. Wengi wametoka nchi za Somalia na Sudan Kusini, mbali na mataifa mengine jirani, swala linalotajwa kuchangia kudorora kwa usalama wa nchi kwa kuweko kwa wakimbizi haramu. Hata hivyo, wakiwa hapa wana afueni ya kupata huduma za kimsingi, ila ombi lao ni misaada zaidi kutoka kwa mashirika yasiyo ya kiserikali na vilevile serikali ya Kenya. Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi, Kakuma.